Karibu, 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 karibia. Mazungumzo yetu tena inaanza. Karibu, karibia, karibia. Ita ndugu, ita kaka, ita rafiki. Mkumbushe kwamba ndugu yetu iko tayari, ana jambo ambayo anataka tuzungumzie. Na kuomba tafadhali, kama kuna kitu ambacho uko unafanya kazi fulani, tafadhali ungeacha kwanza ufate television yako ili tuweze kuzungumzia hii jambo. Ni ya muhimu sana, ambayo itakusaidia, ambayo na mimi itanisaidia, na itasaidia ndugu, itasaidia kaka, itasaidia rafiki, sababu hii ni ya muhimu sana. Mambo mengi inapitika katika community ambayo haujue, ambayo sijue. Na ndiyo maana kama tumepata hii neema ya kukuwa nazungumzia mambo ambayo inapitika ndani ya community, ndugu ambaye unafuata, usizarau, ujiabone kwa hii chaîne Mao Franck TV. Mao Franck TV ni chaîne communautaire. Mao Franck TV ni chaîne ya education. Mao Franck TV ni chaîne ya témoignage. Kama uko na témoignage, kama uko na education fulani unataka kusaidia watu, kama uko na mahubiri fulani unataka hubiria watu, kama uko na jambo fulani unataka kutransmettre kwa watu, angalia ku televizio yako mahali pale chini ya televizio utaona nimero ya telefone, uite, alafu tutajua gisi ya kuzungumzia jambo yako. Usisahau kujiabone kwa hii chaîne Mao Franck TV, ingawa ni mara yako ya kwanza kunisikiliza ama kunifata. Mao Franck TV ni mahali pako. Na anza partager hii jambo ambayo tunataka kuzungumzia, anza partager na wengine ile lien, uanze kuisukumia marafiki wa colleague, ili wakati tutakuwa tunakuwa na jambo ya kuzungumzia hawatakuwa wanakosa, watakuwa wanakuwa tayari, watakuwa wiko connected. Na ndio maana tunakuwa tunasema juu ya kupartager ni juu ya hii. Sasa hii ni jambo ya muhimu sana ambayo tunataka kuzungumzia. Ndugu ambao unanisikia, kaa chonjo, tuzungumuze na uifate mzuri na ikusaidie na mimi inisaidie. Hii jambo tunataka zungumzia ni ndugu yetu iko France na alikuwa katika shida sana. Na hii etape tunataka zungumzia etape ya tangu ni leo hii ni mama, lakini tunataka zungumzia etape ya tangu alikuwa na seza. Ni kusema tangu iko na seza, leo hii iko na age ya umwe 46 au 47, alikuwa katika vifungo, na vifungo ambayo alikuwa nayo, alikuwa anaishi katika vifungo kama hili vifungo ilikuwa katika familia, vifungo ya familia. Na ilikuwa vifungo ya familia namna gani? Huyu mtoto, kama niseme ni mtoto, kwao ni Kinshasa, na baba yake alikuwa na mwaye, alikuwa na kazi. Ni kusema kwa kifupi familia yao walikuwa na position ya mzuri, haikukuwa familia ya kuhangaika wala familia ya kuteseka. Walikuwa kameme mzuri, walikuwa na kazi. Na ikawa wakati fulani hii familia ikatuma mtoto vakanse kwa muyomba yake. Huyu mama mwenye tunazungumzia alikuwa angali na age ya seza. Kwao wakamtuma kwa muyomba yake ili aende kuvakanse kwa muyomba yake. Na ikawa hivi akaenda kwa muyomba yake kukaa kwa muyomba yake. Lakini jambo ya kushangaza ni kwamba wakati alikuwa kwa muyomba yake, na ndio maana ndugu msikilizaji, inabidi kuombeaka pia watoto sana. Ni kuwaombeaka sana, tuwaombee ili Mungu akuwa na watransforme, sababu kuna watoto wengine wiko comportement ya watoto ni comportement ambayo inawaongoza na kuwapeleka katika mambo ya kuangamiza. Mtoto mwenye akisha kuwa na mkono ya kugusagusa sana ni hatari sana. Asipite kwa kitu anaiba, asipite kwa kitu anaiba. Huyu dada alikuwa na mkono ya kugusagusa, alikuwa na mkono ya kuiba. Sasa wakati alikuwa kwa muyomba yake, pale kwa muyomba yake akaiba pesa. Wakati aliiba pesa, Muyombake alitafutisha na kuuliza watu wote nyumbani, wote walikana kwamba hawajue mtu alichukua pesa nyumbani. Na muyombake alisirika sana, ilionekana kwamba ni pesa mingi ambayo inaweza kumsaidia katika mipango yake na katika maprogramu zake zingine. Ndugu ambao unanisikiliza, uendelee kupartager muda ambao tuko tunazungumza tuna uko na partager hii emission yetu, upartager s'il vous plaît, itusaidie pia kukuwa tunapata gisi ya kuzungumzia masujets zingine, itupatie pia courage. Huyu mtoto alikuwa na mkono mrefu, akaiba pesa kwa muyombake. Na muyombake wakati alisirika sana, aliuliza kila mtu nyumbani, kila mtu nyumbani alisema kwamba hajui. Na muyomba yake ikafika kwa wakati sasa akafanya jambo wale wote ambao walikuwa pale na majirani fulani fulani na watu fulani fulani wa familia wote, alifanya nini? Waliwashika wakapigwa vibaya sana. Alitafuta polisi na polisi kuwapiga. Mnajua ndugu mpenzi, wa Afrika kuna watu wanapiga wengine bila huruma, bila huruma, bila huruma. Walipigwa, walipigwa, walipigwa mpaka na damu, wengine wanavuya damu kama vile mbuzi. Baada ya kupigwa vile, wakapelekwa kwenye vituo vya polisi. Watu kuvuisha damu, yani kuwapiga kama vile mbuzi, kama vile ni animale ama kondoo ama imbwa njo iko napigiwa. Walipigiwa vibaya sana, labda mna wakati huo kuko wengine walikufaka na sababu ya kupigwa tu. Lakini jambo ya kushangaza kwamba wakati ule fille sasa aliona ile situation imejipasser vile, akatoka akakimbilia sasa kwa kwenye baba yake iko, anamwambia kwamba aite muyomba yake amwambie kama asiue bale watu, yeye njo aliiba ile pesa. Muyomba yake alihuzunika sana. Wakati alihuzunika sana, tafadhali akakimbia kutuliza wale watu na kuwasema watoke ndani ya jela na kuwaomba msamaha. En bref, wakati aliwaomba msamaha, na msamaha kweli aliwaomba msamaha, na kila mtu aliomba msamaha, alimpatia mbuzi na $100, kila mtu mbuzi na $100, kila mtu mbuzi na $100. Lakini sasa kati ya wale wenyewe walipigwa vile walipigwa vibaya, kumbe wakati msamaha iliombewa, watu waliwaza kwamba ndio hivi wameombana msamaha, jambo imeisha. Kumbe wale watu waliweka kasirani gisi ule mtoto amewafikisha muhali kama vile. Chose grave, ndugu ambao unanisikiliza, ambao unanifuata saa hii, kati ya wale wenyewe walipigwa vile, ikafika kwa wakati sasa ule mwenye alipigwa vibaya, ikafika kwa wakati alikufaka, na ule njo alimuwekeaka kisirani, aliwekeaka huyu fille kisirani sana. Na kuna maneno ambayo alizungumzaka juu ya huyu fille kwamba mu maisha yake hata pataka kitu, hata olewaka, hata gusaka kitu, hata fanyikiwaka na jambo na kitu yoyote. Basi hiyo wakati wote waliwaza kwamba mambo imeisha sababu wameombana msamaha, lakini kumbe hii neno ambayo ilizungumzwa, maneno ambayo imezungumziwa juu ya huu mtoto ni imekuwa kole, imekuwa sele, imekuwa lie kuyeye kwamba hata fanyikiwaka, hata gusaka kitu, hata kuwaka, hata jifanyiziaka kitu maisha. Kitu yoyote atakuwa kanafanya atakuwa na échoué. Kumbe hii lien balimutiako bila yeye kujua, akawaza kwamba mambo imeisha, kumbe ile lien ilienda na yeye tu, na akakomaa. Wakati iko anakomaa, iko anakomaa, sasa ikafika kwa wakati fulani sasa amisha komaa, amisha kufika mu âge fulani, akaanza découvrir na kujitambua kwamba mambo yake haiendeke mzuri, vyenye iko anafanya havishikike, akigusa hiki hakishikike, akifanya hiki hakuna chochote kiko kinakamatika. Na wakati aliendelea hivi, ikafika kwa wakati anaitwa sasa kwa dada yake mwingine ambaye alikuwa anakaa France. Na huku France njo kwenye kwa leo wakati hii tuko tunazungumza sasa ni kule France njo kwenye iko. Na wakati tumepata hii sujet yake ni à partir ya France. Na akatoka sasa Kinshasa kwenda France.
Lakini wakati ameenda France, ameenda tu na ile lien familial ya mambo yenye balizungumzaka juu yake. Wakati alifika kule, mnajua mtu anafika Ulaya kameme, Ulaya sio fasi ya kusema mara moja ya souffrance ya kusufrira na kukosa kila kitu. Lakini wakati alifika Ulaya aliteseka tena zaidi zaidi, labda zaidi gisa alikuwa kwa Afrika. Na alijikaza kufanya yoyote anaweza kufanya, hakufanyikiwa. Ingawa ni kazi anatumika kazi ni siku mbili wala ini semene anafukuzwa. Kila kitu alikuwa anagusa hakikufanyika. Na kwa kufupisha mambo ikafika kwa wakati fulani sasa akaanza ita kwa Afrika sababu apate maombi, aite wapastere kule wapate kumwombea. Na wakaanza fanya prière en ligne. Wakaanza prier. Na wakati fulani sasa akapata ndoto ya kumwambia kwamba iko na vifungo na vifungo yake inabidi ni arudie kwa Afrika njo atafunguliwa, njo atapata deliverance kwa ile vifungo ambayo iko naishi ndani. Na wakati amepata hii ndoto, na pale alikuwa amefukuzwa tena kazini, na hakungoya sasa akaenda kwa Afrika, na gisa amefukuzwa kazini ikakuwa kama ni kufunguliwa sasa, akaenda kwa Afrika. Na wakati alifika kwa Afrika akafikia kwa shangazi yake. Kufikia kwa shangazi yake, baada ya siku 4 kwa shangazi yake, akaita wale wafrere ambao alikuwa naomba nao wakati iko Ulaya. Na wale wafrere wakati aliwaita akaongea nao, njo vile amefika Kinshasa na alipenda apate maombi. Wale wandugu sasa wakamwambia, hivi umefika na hivi kesho tuko tunatayarisha, tuko na priere, tuko tunaenda tuko na priere, tunaenda mlimani kuomba, na kama uko tayari ujikaze twende pamoja uende uomba na si. Hakungoya, naye akaenda kuomba. Na wakati alienda kuomba, na kule kule njo deliverance yake ilitokea. Wale wafrere ambao walikuwa naomba nao Mungu akawafunulia, wakaeleza mambo yake yote. Na wakati walieleza mambo yake yote, wakamuuliza, hii jambo tunazungumza, je, ni kweli ama sio kweli? Unaishi katika hali hii? Huyu dada anasema ndiyo, ni vile, yote wanazungumza ni vile. Na huyu dada akapata maombi. Na wakati amepata maombi akarudia France. Na wakati amefika France, ndugu ambao unanifuata, maombi ni kitu ya lazima ndani ya maisha ya mwanadamu. Usisahau maombi, usisahau hata kama katika maombi yako una prononce neno mbili ama tatu, ni maombi na Mungu anayasikia na Mungu anayakubali. Na wakati amefika France tena, amefika France muda kidogo tu anapata kazi, na siku kidogo anauza gari, anaanza fanyikiwa. Na wakati ameona amefunguliwa hivi, ndio alijitambua kwamba alikuwa anaishi katika vifungo. Ndio maana ndugu ambao unanifuata, ujue kwamba mambo inapitika huku nje usiku na mchana, mambo ya giza inafanyika. Vifungo viko, vifungo vina existe. Ndio maana inabidi uishi katika hali ya kuomba, usikuwa na sahau kuomba Mungu na kutanguliza Mungu mbele katika mambo yako yote unayafanya. Huyu dada haingekuwa maombi hangepata kufunguliwa. Na wakati amefunguliwa sasa, leo hii anaishi maisha mzuri sababu amefunguliwa. Hakuwezaka kujiuzia hata kiato maisha yake miaka yote, anakuwa na age ya 46, hakujiuziaka kitu. Lakini leo sasa njo anaona sasa anaanza fanyikiwa, akigusa hiki sasa anafanyikiwa, akitafuta kazi anapata na anapata pesa. Ndugu mpenzi, na ndiyo maana huyu mama alisema hii jambo tuipartage pamoja ili iweze kusaidia watu wengine ambao wako katika vifungo kama hii, wala ambao wako katika vifungo fulani fulani yenye haiko kama hii, lakini ni vifungo pia, ili waweze kujua jinsi ya kutoka katika vifungo wanaishi ndani. Ndugu mpenzi, nawashukuru sana kwa usikilivu na upendo ambao mmenipatia na kunisikiliza. Ingawa ni mara ya kwanza kunifata, usikose kusubscribe ama kujiabone kwa hii chaîne. Chaîne communautaire ni mahali pako, chaîne yako yenye Itatusaidia sio wote kugundua mambo na vitu visio vizuri ambavyo viko vinafanyika katika makomunote na mambo mazuri yenye iko nafanyika katika communauté. Na washukuru sana, naomba Mungu awabariki na tubariki sote pamoja, ili tukutane tena kwa emission yenye iko mbele, tuweze kuipartager tena pamoja na itakuwa mzuri. Tunamalizia hapa, lakini tukimaliza usikose kupartager hii emission na kusukumia wandugu na marafiki ili nao wapate kufunguliwa, sababu kuna ndugu pembeni ambaye atatufata na akasikia hii jambo na alikuwa katika vifungo fulani, atafunguliwa kupitia hii témoignage ya huyu mama. Asante sana na washukuru, tuonane tena kwa emission yenye iko mbele. Bye bye.